Yuhali gani mwanafamilia 2GETHER Online, tunakutana tena kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni, na kwa sasa tupo na Harmonize Konde Boy Tembo mwenyewe bana. Jana kama tunavyoelewa, kulikuwa na event kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea kule Dodoma kwa ajili ya kufanya, ilikuwa mambo ya CCM, lakini na wasanii tofauti tofauti waweza kujitokeza kule. Tulikuja tuona WCB nzima ilikuwa kule ikiongozwa na bosi wao Diamond Platnumz na mameneja wote walikuwa kule. Tukamwona alikuwepo kina Marioo, alikuwepo Alikiba mwenyewe, walikuwepo kina Madee, walikuwepo wengi sana, kina Billnass, wasanii wengi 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 walikuwa kule. Na baadhi kuna wasanii ambao waliweza kuperform show, walipiga show. Kuna muona Alikiba alifunika pale, akaingia Diamond akafunika pia. Wasanii walikuwa tofauti tofauti kiukweli, walikuwa ni wengi, na Zuchu pia aliperform. Nikaona pale mheshimiwa Jakaya Kikwete anaamka anaenda kumpa pongezi kuna kumkubali. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mtu fulani, ni msanii ambaye ameingia kwenye game alafu anaweza kukubalika sana. Kwa hiyo bana, issue kubwa inaenda kuongelewa mtandaoni ni kuhusiana na Konde Gang au Harmonize kama bosi wao. Kwa nini yeye hakuapia pale kwenye event ambayo ilikuwa inaendelea hapo jana? Jana bana, kama tunavyoelewa, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wameimba nyimbo za CCM, na pale walikuwa wameenda kule wengi waliperform nyimbo zao zile za CCM ambazo wameimba. Ukiangalia Ibra ni msanii wa Harmonize ambaye pia naye kaimba nyimbo ya CCM. Harmonize pia akaimba ule wimbo Hujanikomoa, ameufanya remix ukawa ni wa CCM. Sasa ni kwa nini Harmonize hakwenda kule? Maswali ya mtandaoni sana anaanza kujiuliza ni kwa nini Harmonize yeye hakutokea kwenye event ya jana ambayo ilikuwa inafanyika kule Dodoma. Watu wengine wamekuja na majibu, wanaweza kusema labda kwa sababu ile skendo, ile issue ya msiba, ile baada ya kwenda msibani kule, ile kuacha kusalimiana na Sallam SK, afu Sallam SK akakataa mkono, inawezekana ni sababu kubwa sana iliyomfanya Harmonize ashindwe kwenda kule Dodoma, kwa sababu kule pia kina Sallam SK walikuwepo, WCB nzima ilikuwepo, na afu kina Alikiba walikuwepo. Na wengine wakasema kwamba labda Harmonize yeye anajikuta ni mkubwa sana, hataki kuchanganyikana na wale, kwa sababu walienda kule Alikiba alikuwa ana perform, Diamond pia alikuwa ana perform. Sasa anajua nikienda kule nikaperform mimi labda naweza kanifunika wale washikaji nikaonekana bado niko mdogo sana kwenye issue ya muziki. Hatujui mimi na wewe, ila ni mtazamo wa watu tofauti tofauti wanakuwa wanaongea mtandaoni kwamba yeye Harmonize yeye hakuapia pale kwa sababu ya kwanza anahofia yeye bado alikuwa na ile tunasema si bado ni ule kama ugomvi ambao ulitokea siku ya msiba na Sallam SK kushindwa kusalimiana, alafu tena kule wanaenda kukutana na Sallam SK tena na watu wengine maarufu, kwa sababu ukiangalia sehemu walikuwa wamekaa wasanii kina Sallam SK walikuwa pale, wakina Alikiba, Rayvanny, Diamond, wasanii wote walikuwa sehemu moja, wakina Madee walikuwa wamekaa sehemu moja. Sasa huenda sasa ingetokea tena wakafanya ile collision tena, wakawa wamekutana Harmonize na kina Sallam SK. Kwa waliona nikienda kule inaweza tena ikawa issue ile ile iliyotokea Morogoro msibani, ikabidi apige chini. Na wengine wanasema kwamba labda kwa sababu alijua kwamba kina Alikiba na Diamond wataperform siku yenyewe, na yeye labda ataperform, kwa alipiga chini kwa sababu anaweza kahisi atafunikwa, kwa sababu ni wakubwa, wana majina makubwa sana na kitambo. Kwa alihofia labda waweza akamfunika kwenye ile show, kwa hiyo ikabidi apige chini kwenda kule. Na wanabaki maswali yanakuwa ni mengi ukweli sana. Hata mimi pia nilikuwa najiuliza kwa sababu kama Harmonize alikuwa na skendo ya kugombea ubunge alafu hajaenda kule, alafu ulikuwa ni mkutano wa CCM na wasanii wote wameenda, na wasanii wote walioimba nyimbo za CCM walienda na wakaperform. Tunaona kina Dogo Janja, wasanii wengi, yani kikweli walikuwa ni wasanii wengi sana ambao wote wameimba nyimbo za CCM waletwa na kwenda kuimba kule. Na ukiangalia Ibra yule wimbo wake ni One Night Stand, kitu kama kile ameubadilisha, sio One Night Stand, ameubadilisha, kuna mfano akaubadilisha akaimba kwa ukawa CCM vile vile na bosi wake Harmonize. Sasa kwa nini wenyewe hawajapia kwenye event ya jana iliyokuwa kule inafanyika Dodoma? Majibu mimi sina. Labda tumsubiri Harmonize mwenyewe atasemaje kuhusiana na hili swala, kwa nini yeye hakwenda au alikuwa na sababu gani, na kwa nini kama hakwenda yeye, kwa nini asingeenda hata Ibra kijana wake? Mimi nayo hatufahamu. Hebu weka comment yako na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa kupeana taarifa nyingine zaidi.